Kama ulivyoona hapa leo tumekutana, ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa fedha ambao ni mtaji kwa ajili ya vijana ambao walishiriki kwenye mashindano ya kuandika business plan. Lakini kabla ya kuandika business plan walishiriki kwenye mafunzo ambayo yanatolewa na kampuni tanzu ya DTBI, ambayo mafunzo hayo yalikuwa yanawafundisha vijana namna ya kuwa wabunifu na kuandika proposal za biashara ambazo zinaweza kufadhilika ambazo zinatumia digitali. Kwa hiyo ilikuwa ni digitali na ujasiriamali. Na katika huu mradi ukiangalia COSTECH tupo, sababu DTBI ni kama tanzu ya COSTECH, lakini pia tumeshikana mkono na wenzetu ubalozi wa Denmark. Kwa hiyo kwa leo kulikuwa na vijana 15 waliokwenda yale mafunzo ya mwisho, na katika hao 15 vijana 8 ndio wamepata ufadhili wa kuendeleza biashara zao. Lakini kwa ujumla wote ni washindi, kwa sababu hata wale 15 wengine walioshiriki wote wamepata mafunzo mwanzo mpaka mwisho, ila bahati mbaya kwamba fedha zilikuwa kidogo, hawakuweza kupata wote 15, lakini 8 kati ya 15 wamepata pesa, lakini mafunzo wamepata wote 15. Kiasi kinategemeana na uhitaji, kwa sababu kila biashara ina mchanganuo wake, lakini kwa ujumla zimetolewa jumla ya shilingi milioni 120 kwa hao washindi 8. Mwitikio ni mkubwa sana kwa vijana, na nizidi kutoa wito kwa maana ya kwamba hata vijana wengine wanapoona hawa wenzao wanapopata wasikate tamaa, wasikate tamaa. Na pia serikali huwa inafanya kazi kwa kutumia mikono mbalimbali, kwa maana ya kwamba kama nimesema leo kwamba Tume ya Taifa ya Teknolojia kupitia DTBI imetoa pesa, lakini zote hizi ni pesa za serikali. Kwa hiyo vijana kila wanapoona kuna fursa, mwitikio kwa maana ya kwamba kuna tangazo kwamba njoni mshiriki, sababu ukitoa pesa bila kuwa na ushindani, ina maana kwamba unatoa kwa upendeleo. Ndio maana kunakuwa na ushindani. Lakini uzuri wa program kama hii ya leo, kwa maana ya kwamba kwanza wamekaribishwa, wamefundishwa, alafu wakashindanishwa. Kwa hiyo vijana, nitoa wito kwa maana kwamba popote panapotokea fursa kama hiyo wajitokeze na kushiriki kwa wingi, kwa sababu waliopata pesa sio kama ndo washindi, kwa sababu kama nilivyosema kuna mafunzo yametolewa. Kwa hiyo kwa kila aliyeshiriki mafunzo, na kwenye ujasiriamali kuna wengine huwa hawahitaji pesa, ila wanahitaji mwongozo wafanye nini. Ndio maana mafunzo ni muhimu sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana kwamba popote pale kwamba wanapoona kuna mafunzo kama hayo, matangazo kama hayo, wajitokeze na kushiriki kwa wingi sana iwezekanavyo.
Tulianza mpango huu kwa kuanza na shindano la raundi ya kwanza, ambalo shindano hili lilihusisha watu nao zaidi ya 1000, lakini mwisho wa siku tulipata washindi 16. Kwa hiyo leo tumepata 8. Kwa jumla ya washindi katika raundi hizo zote mbili watakuwa ni washindi 24, na jumla hela ambazo mashindano yote mawili yatakuwa yametoa ni zaidi ya milioni 300. Shindano la kwanza tuliweza kutoa milioni 205 na leo tutatoa milioni 120. Kwa hiyo unaweza kuona si kiasi kidogo hata kidogo.
Niliweza kuwasilisha wazo langu la biashara inayohusiana na utunzaji wa mazingira kwenye sehemu ya taka ya matairi chakavu, ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa katika jamii yetu inayoleta mlipuko wa magonjwa kama malaria na dengue. Kwa hiyo nikaona ni vyema kwamba litasaidia kutatua tatizo hili katika nchi yetu. Napenda kuwasihi sana vijana walioko huko, wazo lako ulio nalo si wazo dogo, kwa sababu wengi waliokuja hapa hawajaanza biashara, lakini wazo lao likawakubalika. Kwa hiyo mtu yote asidharau wazo lako, maana huwezi jua wadhamini au mtu yote anayeona kwa upicha ukubwa ataichukuliaje.